And that is why we need now to move Kenya to the next level. We have done what we have done. It is good. We have stabilized the economy. We have reformed our agriculture. We have reformed our education. We have created a working health sector. But that is just the base. That is the beginning. We now need to move Kenya to the next level. And we need to up our game, pull up our socks, and take the country to the next level. And I want to persuade leaders and citizens of our nation that we can take Kenya to the next level. Na katika hiyo mpango, mimi nataka niulize ndugu wananchi wa hapa Ukambani na Eastern kwa ujumla, tutembee hiyo safari kwa pamoja. Msijali na maneno, unajua katika transformation ya nchi, kubadilisha nchi sio kazi rahisi. Kusimamisha subsidy ya consumption na kulete subsidy ya production, kuajiri walimu wengi kiasi hiyo, ku roll out program nzito kama ya housing, kufanya hiyo mambo yote sio mambo rahisi. Ndio mnaona katikati yake iko maandamano, iko majina Zakayo sijui nani Kasongo nini, lakini hivyo ndivyo nchi inavyosongeshwa mbele. Kuitwa majina ni kitu kidogo sana, bora nchi inasonga mbele, manyumba inajengwa, masoko inajengwa, SHA inashughulikia wananchi, watoto wetu wanasoma, basi hiyo ndio ya muhimu. Wachana na majina na hii vitu vingine kidogo kidogo. Mnanielewa? But we must stay focused. We must stay focused. We must not pay attention. Inasemekana kama uko safarini na mbwa ikibweka hapo, wewe unasimamisha safari, unaenda kutazama mbwa pale, huwezi kufika mahali unaenda. Unawacha makelele inapigwa, wewe unafunga safari, unakaza mwendo, ama namna gani? So I want us to work together in that manner, tuelekee namna hiyo ndio tufaulu kwa pamoja. Mimi nitarudi hapa mwezi ujao kwa mambo mengine ya maendeleo. Nyinyi mnajua sherehe ya kitaifa ya mashujaa tunafanyia hapa Kitui, na sio kwa sababu mliuliza, ni kwa sababu niliamua ya kwamba itafanyika Kitui, ndio mjue hii serikali ni serikali yenu, vile ni ya Wakenya wale wengine wote. Pale Kitui saa hii tunajenga stadium mpya mahali tutafanyia sherehe. Tumeweka hapo karibu milioni 850 kujenga hiyo stadium. Tunajenga airport hapo. Tunajenga mabarabara ya hiyo town ya Kitui, tunataka ikae kama city, tuwawekee mataa ikae chonjo. Ninyi mnanielewa?